Naam, msikilizaji, baada ya kusikia watoto wenyewe wakieleza athari ambazo wanakutana nazo mtoto baada ya wazazi wake kutengana, tumeona tu watafute walimu, hasa kwa kuzingatia kwamba kuna haki moja ya elimu ambayo inahusika hapo, lakini natamani kuzungumza naye mwalimu. Habari za saizi?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Njema kabisa. Mimi wananiita Mesha Kilongo, lakini nimezoea kutumia Melo Super, kwa ndo nafahamika hivyo, lakini natamani kufahamu majina yako, lakini na nafasi yako kwa maana ya somo unalofundisha pia. Karibu.
Mimi naitwa Filimon, Mwalimu Filimon Longo, nafundisha hesabu na sayansi.
Asante sana. Nafundisha hesabu na sayansi, na natamani kufahamu kama mtoto ameanza masomo hapa alafu hapo katikati wazazi wakatengana, kunakuwa kuna athari kwa kiasi gani?
Kwa kweli kunakuwa na athari kwa sababu kwanza tunaweza tukampoteza mtoto kwa maana kisaikolojia, kwamba kwa mfano hata swala la ulaji shuleni inakuwa moja ni changamoto, kwa sababu unakuta mtoto inabidi ale shuleni, lakini kama wazazi wametengana inakuwa ni changamoto, hawezi kupewa hata matumizi ya chakula shuleni.
Vipi kitaaluma, mtoto anaathirika kwa kiwango gani?
Kwa kweli anaathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mtoto kwanza anahitaji malezi. Sasa kama pande zote mbili hakuna maelewano, basi mtoto kisaikolojia anaathirika, hata kimasomo pia.
Kuna yule mtoto ambaye hata kabla hajaanza shule wazazi wake wakatengana. Kwa mfano labda tu kabla hata hajazaliwa, labda tu kwa sababu ya ujauzito, labda babake kamkataa, manake wakawa wameshatengana moja kwa moja. Kwa hiyo amezaliwa hata mfahamu baba wala mama. Lakini si tu hivyo, baada ya kuzaliwa manake yuko na mzazi labda mmoja, au anaishi tu kwa wale ndugu, kwa maana ya labda bibi au babu au shangazi au mjomba. Anaweza akawa anapata madhara gani kule mtaani, lakini kwa maana ya haki yake ya kukosa elimu? Karibu.
Actually naona kidogo kisaikolojia bado ataathirika, kwa sababu mtoto anahitaji malezi pande zote mbili. Sasa akikaa na bibi au akikaa na mtu mwingine bado mtoto ataathirika hivyo hivyo. Ndio.
Na je, labda tunasema mtoto anaathirika kisaikolojia. Je, kama nyinyi mmeona kabisa huyu mtoto imetokea hiyo tafaruki na ameshaathirika kisaikolojia kabisa, labda yani ndio hivyo tuseme ameathirika, nyinyi huyo mtoto mnamsaidia vipi?
Kuna taasisi mbalimbali ambazo zinakuwa zinawasaidia watoto wenye mazingira magumu, ambazo hizo taasisi zipo, tunamuingiza kwenye mfumo fulani ambao yeye mwenyewe atafanyaje, anaweza wakapewa elimu au wakamsaidia kwa namna nyingine, kwa mfano mambo ya chakula na nini wakamsaidia.
Na inafika kipindi kingine labda unakuta mimi nimeshajulikana kwamba wazazi wangu wameachana hivyo, labda nilikuwa nasoma, na unakuta labda mazingira ambao wazazi wangu wameachana ni tofauti na vile, na wanafunzi wenzangu wakawa washagundua kwamba mimi sina maisha, labda mimi saizi ni mtoto wa mtaani, labda mimi nina yani hivyo, mimi sieleweki hivi na hivi. Je, kwa nyinyi hao watoto mnawasaidiaje? Labda mimi wameshajua kwamba wazazi wangu wameachana, wakaanza kunitania hivyo, muda wote nakaa sina amani, kimasomo nitashuka, kitaaluma hivyo nitashuka. Je, watoto mnawasaidiaje?
Kwa kweli sisi tunajaribu kukaa naye tuone huyo mtu anayemlea labda sawa, tuone naye mazingira yake yakoje, kwa sababu unakuta mzazi ndio wazazi wote wawili wametengana, labda anakaa na mjomba, anakaa na bibi, anakaa na shangazi. Kwa hiyo tunaweza tukamuita kati yao anayekaa naye labda babu au bibi, tukajaribu kushauriana naye mazingira ya mtoto namna anavyoishi, je, yapo salama yapo salama.
Na hao watoto ambao wanafanya kama kumtania mwenzake hivyo, au mnawachukulia hatua zipi?
Kwa kweli tuna kikubwa zaidi tunawashauri kwamba kwa mazingira haya inabidi muache kutaniana. Kila mmoja hapa bwana amekuja kwa moja mbili tatu. Kwa hiyo hivyo kidogo tunajitahidi kuwaelimisha.
Basi sisi tukushukuru sana, ndivyo ambavyo tunahitimisha kutoka hapa shule ya msingi Tumaini, na tulikuwa tunafanya mazungumzo na watoto wenyewe, lakini pia tumekutana na mwalimu Longo. Madam Chako, nimepata pacha wangu hapa. Kwa hiyo Longo mwenzangu nimemkuta hapa, na wewe itabidi Wow.
Na mimi nimepata pacha yangu. Nimepata.
Itabidi aonekane huko, lakini ndivyo ambavyo tunahitimisha hapa na ndivyo tunavyosema familia bora, Asante sana.
Taifa imara.
Asante.
Asante.
Asante.